Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za kuanza ujenzi wa makao makuu ya taasisi yetu hii ya uhamiaji. Fedha aliyotupatia siku alipokuwa anazindua passport ya kihistoria, passport ya kielektroniki. Na kwa maana hiyo ndiyo ambayo imetupa nguvu ya kuona tukimbizane na swala la upatikanaji wa eneo, na bahati nzuri sana eneo limeshapatikana kubwa la kutosha, lenye kutosha kujenga jengo la kisasa kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisemea siku ile kwamba makao makuu ya taasisi yetu hii muhimu inatakiwa iwe na hadhi ya kazi inazozifanya. Sasa tumepata eneo ambalo linatosha maelekezo hayo, na ukiangalia hata lilipo lipo katika mazingira ambapo majengo yote ya muhimu yako hapa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kama wizara sasa tunaanza tu mbio za kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda na wakati ili taasisi yetu iweze kuhamia hapa na kuweza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya serikali na idara zake zote kuhamia hapa yalipo makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Lakini la pili, nipongeze sana taasisi yangu hii ikiongozwa na Kamishna Jenerali kwa sababu uchapakazi wenu ndio uliofanya tukapata hii hela. Mmetusaidia. Tungetumia utaratibu mrefu wa kuendelea kwanza kuandikia mahitaji, kuandika bajeti na mpaka tuje tufike hatua hii, tushawishi na ukomo wa bajeti ya wizara, ingetuchukua muda zaidi, lakini kazi nzuri mnaofanya imetusaidia tukapata fursa hii muhimu ambayo tumepata fedha ya kujenga makao makuu, lakini pia tumepata nyumba zilizonunuliwa kwa fedha cash na watumishi wetu kuhamia mara moja. Kwa hiyo nipongeze na nitoe rai tu muendelee kuchapa kazi hivyo hivyo, ili tukishamaliza jengo la makao makuu, tuna jengo la makazi, tuendelee kupata na fursa zingine ambazo zinahusiana na utendaji wa kazi ambazo zitaboresha zaidi utendaji wa kazi huu. Na mimi mara zote huwa nawaambia mkichapa kazi vizuri, na mimi nakuwa waziri wa mambo ya ndani mzuri. Kwa hiyo endeleeni na kazi hiyo hiyo.